Kabisa wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, tayari ushasikiliza mama anakwambia mama Burundi vile mani mzazi wa Burundi. Tayari ushasikiliza, huyo ni mkali wa show, yani mimi nasema ni mkali wa show kabisa. Yani akifanya yake katika tamasha inakuwa inapendeza vile. Acha nikwambie tu big up sana Happy Famba, yani yeye ndiye kama vile manager wa huyu Vichou Love, na tukumbuke tu kwamba Vichou Love tayari alishafanya tamasha za kibabe vile, tamasha za kutoka nje ya Burundi, alishaelekea pande za Dubai, akafanya show na show ile kule pande za Dubai imekuwa nzuri na ikapendeza. Na nikujuze tu kwamba hapo Vichou Love siku zilizopita amekuwa hapo pande za Van Beach kwenye ile tamasha ya Mheshimiwa Ndeka Tubane vile, pamoja na Kidumu pamoja na huyu Fizo, Big Fizzo, na imekuwa tamasha ya kibabe. Acha tu nikwambie tu Happy Famba ndiye manajeri wake na ndiye anamfanyia kila kitu ili kiwe sawa na kila kitu kiwe vizuri. Yeye ndiyo kila kitu katika mziki wake. Na pale huyu tarehe itakuwa tarehe 9 mwezi wa 9 2023, huyu Vichou Love atajielekeza kwenye mkoa wa Gitega kufanya tamasha yake babu kubwa. Atajielekeza hapo mkoani kufanya tamasha yake babu kubwa, anakwambia kama vile vile tu bye bye vacances, maana pana wengine watafungua shule tarehe 11, wengine tarehe 4 vile. Na hapo tu nikwambie tu au Vichou Love mkali wa show angali anafanya vizuri zaidi. Tusubirie basi hiyo tamasha yake hapo tarehe 9 mwezi wa 9 hapo 2023 pande za hapo Gitega.
Call it. Let's do it again. Huu mchezo ulianza toka enzi zile, enzi za machizi wangu akiwemo na Bob Sele. It's Bantu Boy and this motherfucker. Woo! The monster.
Magic Mix, call it the magic.
Mimi kama Pirelli, ça maîtrise la puissance.
Naam kabisa wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, tayari ushasikiliza hiyo ya Big Fizzo. Tayari ushasikiliza hiyo ya Big Fizzo. Unajua ni kitu gani haswa mimi nataka kuambia kusikana na Big Fizzo vile. Ha. Anakwambia ngangari.
Ngaza abandi nyita intwari nyita nyenimari mw'uyu mubiri jewe nyihari
Na vile vile hapo jana nimekwambia Big Fizzo amemsifia ule mwana dada mwana mama vile huyu Monia Fleur, na akakuwa amemsifia katika shughuli zake za mziki, na hapo akazungumzia mimi kweli Big Fizzo lazima tufanye mimi na we ipi na ipi yenyewe itakuja, itakuwa ipi ya kijanja vile, ipi ya kibabe.
wa madaika
Na tayari hapa katika mitandaoni tunaona hapa Big Fizzo akiwa na Monia Fleur katika studio za Bantu Boy vile.
chakula
Tayari wewe tu kama wewe mpenzi wa Big Fizzo au mpenzi mfanzi wa huyu Monia Fleur, huyu mwanamama mwanadada, tayari ushajua kujipa jibu ili unajua ni kitu kinakuja na babu kubwa vile. Yani tayari mapicha yashazagaa kwenye mitandaoni ya Bantu Boy wanafanya kazi vile.
kama sukari
Kwenye picha unaona huyu Big Fizzo kasimama na mwana mama ule kama vile kainama, yani wako wanapiga mistari, wako wana yani kuandika mistari ili kitu kiwe sawa, kije na nguvu zaidi.
yapenda wananipenda mimi defender kunikompea watasarenda wanacheka kwenye kalenda Bantu Boy turabakanda ndo legendary.
Na tukumbuke tu kwamba Big Fizzo siku za hapo nyuma amekuwa ameachia ile ngoma yake ya Superman, na hapa kuja kutazama hii Superman paka sasa, je, ilishafanya fanya vizuri katika mitandaoni au watu wamesusia vipi? Hata nitazame hapo mimi nikujuze wewe msikilizaji wetu wa 94.9 kama kweli kinara wetu wa hapa nyumbani Big Fizzo alishafanya vizuri au la. Big Fizzo bado watu wana yani hawajamsapoti kivile zaidi. Maana hapo umesikia siku zilizopita huyu Mr. Champagne kazungumzia kwamba Big Fizzo ana watu wengi, lakini cha ajabu Big Fizzo kupitia mtandaoni kwenye huyu mziki wake wa Superman, lakini Big Fizzo hajafanya vizuri, yani wale mafanzi wake ni mafanzi tu wa kupiga naye picha, lakini hawaingii kwenye mitandao na kulike na kutia pale views vile ili mziki wake uende zaidi na kwenye views kubwa sana. Na ndio maana nimekwambia wewe kama wewe ukiwa ni msanii, wewe cheza kwanza na wale, ucheza kwanza na wale wa mashabiki zako, ili ukicheza na mashabiki zako inakuwa bora zaidi. Hapa naona tayari views alishapata 3,040, 3,040 kwa siku ya leo, siku ya leo Ijumaa tano vile 3,040. Na kuja kutazama hapa ke alishapata 21,000 vile, na hapa tena nakuja kutazama alishapata 1,042. Ni poa, inaenda vizuri, inaenda shule kabisa. Najua tena kinara wa nyumbani lazima mambo yote yawe sawa, yawe mubashara.
Don't take it serious. You're my heaven delivery. You look natural in Bivuga. I was just kidding, Muroga. I was just kidding, Muchoma. I was just kidding, Wikoroga. Officer going in Mangwa. I was just kidding, Muroga. I was just kidding, Muchoma. I was just kidding, Wikoroga. Officer going in Mangwa. Niyo Wikororamas. Yeah, Ramas.
Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, tayari ushasikiliza hiyo ya Sat-B, Satura Mabafre na Mabuye vile vile. Na ni hapo jana nimekujuza tu kwamba Sat-B iko na tamasha yake hapo pande za Sweden, yani ni msanii wa hapa nyumbani atakuwa ameenda kupandisha bendera ya huko Sweden. Ni yani tamasha ile ya wasanii wa Afrika. Patakuwa msanii wa hapa nyumbani Burundi, patakuwa msanii wa hapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Harmonize, patakuwa msanii hapo Yemi Alade, patakuwa na wasanii tofauti vile. Na nikujuze tu kwamba tayari huyu kijana Sat-B Satura Mabafre tayari alishapata ile yani kitambulisho cha kujielekeza hapo Sweden. Ni tamasha itakuwa siku mbili na tayari alishapata ile visa, amekuwa anaisubiria kwa hamu kubwa, alishapata visa ya kuelekea Sweden.
Don't take it serious. You're my heaven delivery. You look natural in Bivuga. I was just kidding, Muroga. I was just kidding, Muchoma. I was just kidding, Wikora. Officer going in Mangwa. I was just kidding, Muroga. I was just kidding, Muchoma. I was just kidding, Wikora. Officer going in Mangwa. Niyo Wikororamas. Yeah, Ramas. Yeah, Ramas. Yeah, Ramas. Ubundi niyo Wikororamas. Yeah, Ramas. Yeah, Ramas. Yeah, Ramas.
Acha tu nikujuze wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, vile vile kusikana na huyu msanii Mr Champagne. Vile Mr Champagne kaposti kupitia simu yake ya mkononi, kupitia status vile ameposti kwamba nyimbo yake ya hii vitu viko bien, vitu viko bien, nyimbo yake ya huyu msanii pamoja kolabo Burundi na Tanzania. Mziki wao unaitwa Vitu Viko Bien, yani remix. Anakwambia remix vile ya Vitu Viko Bien, yani featuring H Baba. Amesema kwamba loading hapo, yani ilisha, yani bado siku chache vile ameitangazia sana, lakini kupitia status yake ameandika kwamba bado ya 80. Anakwambia 80% ndio panabaki, yani panabaki 20 ili nyimbo yake hiyo featuring H Baba Vitu Viko Bien ili iwe hewani vile. Unajua kwamba huyu msanii Mr Champagne ni msanii yani huwa kila siku anafanya matokeo kupitia mitandaoni vile. Ni msanii wa kujituma, ni msanii naweza nikasema ni msanii mwenye anajituma sana kupitia mitandaoni na kupitia TikTok. Ni msanii yani anaikaa ila anakuwa kila dakika anafanya mambo, kila dakika anafanya mambo. Ni msanii mwenye anajua kupitia TikTok, anapitia Facebook, kwenye status zake na kadhalika. Maana wewe kama wewe msanii alafu ukose kupitia hivyo vitu kwenye mitandaoni, inakuwa kwanza ukipita kwenye mitandao unakuwa na mafans na unajulikana sana. Ni msanii huwa anafanya vizuri, na ndio maana kile kipindi kilichopita mafanzi wa Big Fizzo wamemwambia, je, wewe Mr Champagne umekuwa msemaji wa Big Fizzo, mbona maneno mengi unasema? Na ndio maana nakwambia vile msanii bora ni ule wa kufanya mambo.